Matukio ya uwepo wa watoto kwenye mitaa katika kitongoji cha Kiandutu mjini Thika yamewafanya viongozi wa dini na wanasheria kujitokeza ili kubaini sababu kuu za matendo hayo ambayo yameonekana kuchangiwa pakubwa na njaa na umasikini.
Anajua hakimu mkuu ni nani?
Hakimu wa mahakama ya Thika Stella Atambo amesema kuhusishwa kwa watoto kwenye uhalifu ni njia ya kupoteza kizazi, huku kesi za watoto zikiwa ngumu kutatua mahakamani.
That is why it is a wider consultation. And when I say wider consultation, we're also talking about the community leaders, because again, it is very hard to just get evidence that this person has actually been using the children to peddle or to take the drugs to wherever they want them to, unless we have that evidence. And if we have that evidence, yes, there is a law, there is a way they will be processed through the law. They will not be handled lightly, let me say that. Because when you start using a child for drug peddling, you have destroyed the whole community. So we are looking into that as a community, and we are going deeper than that. Because it's so rampant that it has gone beyond what society actually thinks. It is beyond what we are imagining, because when you come to court every other day for anything drug trafficking, drug peddling, possession, they are all children who are under the age of 18. So it's a discussion we are having among the stakeholders, and we are trying to see how to go about it, because we have the aspect of probation, we have the aspect of rehabilitation, we have the aspect of diversion. But then again, when it's a child, it is more complex than that. So we are looking at it deeper than just how it appears at face value.
Mmoja wa washikadau wanaozuia ila za kijamii Stanley Ngara amesema visa hivyo vinaathiri watoto na kuwafanya wengi kususia elimu, ila sio wote waliopotoka.
Wale wamekaa hapa wanataka watoto waende shule. Kuna wamama wengi wanatuma watoto kwa street na haswa wasichana, na ndio tulikuja na hii Linda Mali Safi, sababu ametumwa na mamake aende huko ajiuze na aletee mama juu mama amekaa, na ukikuja kuangalia hiyo mama ni mama amekomaa, hata labda alikuwa huko na ataki na ana alternative ya kutafuta pesa. Wakipelekwa pale kotini hata wasemi ni wa miaka ngapi, wanasumbua koti. Ukiona judiciary inakuja hapa na tunasimama na tutashikana ili tupatie watoto wote haki ya kusoma, iwe ni kijana ama nani. Vijana wengine wanatumwa na wazazi kuwa crime. Tunaona wengine hata ndio wanabeba visu, wanabeba hata bunduki, wanakuwa we mzazi una involve mtoto wako kwenda kufanya crime ili mkule. Na ndio unaona hii initiative yetu lazima tukae serious, hata tukisaidia watoto 50 at least tume make a difference in people's life.
Kuna baadhi ya watoto wanaoripoti wazazi wao kwa viongozi kwa kukosa kupelekwa shuleni. Timothy Kamau Mushiri ni mmoja wa watoto ambao wameripoti wazazi kwa viongozi kwa kosa la kutofikishwa shuleni.
Nikiambia mama nipeleke shule, ananiambia nisimsumbue, hataki stress. Nikaenda, mama akataka kuondoka, nikamfuata nyuma kama ajui. Alipoenda nikatoka nikaenda kwa chief, nikaelekea hadi kwa chief. Kaambia chief mama amekataa kunipeleka shule, kaniambia niende nikuje na yeye. Nilipoenda kwa nyumba nikakuta mama kwa hapo, nikaambia mama unaitwa na chief. Mama kaenda, tukaenda na yeye. Tulipofika chief akamwambia kwa nini unipeleki? Akamwambia sina pesa. Mama akaambiwa ajaze basari, akijaza tuone kama tutasaidika.
Mimi ndiye mama wa Timothy Kamau Muchiri. Sikumpeleka shule, sina kazi, baba yake hana kazi, hatuna chochote, tukaona akae kwa nyumba mpaka wakati tutapata pesa. Hakuna kazi tunafanya, tuna haso pahali nimepata kibarua nikaenda. Hii yenye napata ni ya kukula.
Swala hili limejiri wakati wa usambazaji wa sare za shule kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza.